Wakenya wanatamani haya maandamano yangefanyikia nchini Kenya kwa sababu si wanaga kazi.
Yaani ijapokuwa Tanzania tumepitia wakati mgumu hivi, kuna wasanii walikimbia. Walikimbia wakakimbilia Kenya. Wakenya makazi zetu hawakutuangusha, wakawatimua pia. Kuna msanii alikimbia kwenye hoteli fulani Kenya, wakamtimua Kenya, kakimbilia Dubai. Yaani unakuta sasa hivi kuna msanii, yaani wasanii wa bongo bana wengine wanakuwa sio hawajielewi, hawajitambui. Yaani imagine tumepitia crisis, tumepoteza ndugu zetu. Unakuta msanii mmoja mpumbavu yuko studio anaimba nyimbo, anatunga nyimbo za mapenzi.
Oh my God.
Nani amekwambia tunataka mapenzi sasa hivi? Jamani, hatutaki mapenzi sasa hivi. Tuko busy, tunataka nchi yetu ikae sawa. Mtu mmoja anakaa anaita nyimbo za mapenzi za kazi gani? Yaani mlishagawaachia hii nchi wasanii wa kuikomboa nchi, Roma na nani ule ndio mlishagawaachiaga. Wengine mna kazi gani kukomboa nchi yenu bana? Yaani mimi nauzikaga. Sasa hivi wamekazana msanii manyimbo ya mapenzi ya mapenzi. Nani amekwambia unataka mapenzi sasa hivi? Mapenzi yenyewe yamewashinda.
Watu wameandamana, wanapita dirishani kwangu bro, eti wanamuita Zuchu, wanamwambia unataka shingapi? Sijui Chibudenga hayupo, we nipe tu kitumbua hicho akisomi mita bro. Wakishakula mirungi wanawaza tu kwenda kuandamana.
Diamond Platnumz has finally addressed the killings that happened in Tanzania during the protest period after he has been dragged by Kenyan celebrities. Oh yes, we all know everything that happened today, right? Diamond has finally broken the silence. So this is exactly what Diamond Platnumz posted on his Instagram, and I'm going to be translating it to English, right, for those who cannot understand. God is the planner of everything, and nothing happened without his will, and everything happens for a reason, inshallah. And in this, may God give us a reason with great blessings for our nation. May He give us more peace than we grew up with in the beginning. May He give us more love, more unity, coherence, love for each other, development, and may He rest the souls of those who proceed in a good place in paradise. Amen. Those are exactly Diamond Platnumz's words. Tanzanians are still not having it. Kenyans as well joined the chat and they are not having it, and they are still dragging Diamond Platnumz to filth. What are your thoughts about this?
Kiukweli andamaneni kwa manufaa yenu, mimi sipo.
Halo Julius Nyerere. Habari ya mbinguni bana. Sasa wewe uliunganisha Tanzania ikuwe jumuiya ya muungano ya Tanzania. Sasa hii imekuwa jumuiya ya muungano ya vita. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga kwenda kuoa huko lakini sioi tena. Hata niliambia Magufuli juzi akona report hajakwambia. Ah, huko kimeumana bwana. Sasa hii hata ile bendera yenyu inafaa iweke rangi nyekundu kwa sababu damu imemwagika sana. Bure kabisa.
Sasa ndio itafikia kuwa wakati mgumu sana kwa Mama Suluhu Hassan. Unaona ile mauaji imefanyika Tanzania, kupoteza hiyo ushahidi ndiyo kazi sasa, na tayari Hague imeshaanza kupiga macho hapo. Nakwambia kuna watu Tanzania lazima watafifika Hague. Na Hague, wacha mimi nikwambie, kwa kusema tu ukweli, Hague inadili na viongozi ya Kiafrika. Hague imetengenezewa mataifa ya Kiafrika, wazungu hawaendangi Hague. Hata tukiangalia huko uzunguni, kuna wengi wameshtakiwa waende Hague, hawaendi. Na mataifa za Kiafrika ukijaribu kuhepa tu wanakuwahi. Sasa ndio hivi Tanzania, mtaingia kwa kikaango ambayo hamtaamini. Okay, kuua mliua, sasa kazi kwenyu kupoteza ushahidi, na hiyo ushahidi iko na hawa vijana wenyewe wako na ushahidi ya mavideo na mapicha. Ndugu yangu, ongojeni tuangalie. Sisi hapa Kenya kwetu hiyo ni kama video, kama sinema, tunacheki tu kwa sababu tumewahi kupitia hayo, tunaijua.
Hapa sasa, kama wewe ndio wewe unamwambia Mama Samia vitu zile vitu ambazo zimesemwa kwa Kiingereza unamwelezea kwa Kiswahili, hapa basi utaingia kwenye tatizo. Hivi kama Mama Samia peke yake ana tatizo na Kiingereza toka Kenya, hivi ataweza kumuelewa Barack Obama vile amesema? Hebu msikize Barack Obama vile anamsema.
To stop pretending that countries that just hold an election where sometimes the winner somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy.
Guys, Kenya hatuko sawa. Hatuko sawa kabisa, but tuko afadhali. Tuko afadhali. Kwa sababu whatever is happening in our neighboring country, chenye ndugu zetu wanapitia. Yo, the satellite can pick the amount of blood that is flowing on the ground. Kama hujaona hizo videos. Vichwa ziko huku, mikono huku, miguu huku, yo. I thought tuko mbaya. Tuko afadhali. Alafu kuna tu musician tu huko. Rumepatiwa pesa kidogo kwanza currency ya Tanzania. Na wanasaliti nchi watu wao hivyo. May you never see peace. Yaani mtu juu ya uongozi tu, kiti utakaa forever, utakufa uanikwe kama omena, urudishwe kwa fridge kama Tusker. Unachukua innocent lives like that. If you haven't seen those videos, yo, ni kubaya. Guys, yo, those people are suffering. Tunawaombea.
Ni kiasi gani tutakuwa wapumbavu na wajinga tusiojielewa tukikubali huyu dadake shetani aendelee kutongoza katika hii Tanzania? Wameondoka mamia ya watu ndugu zangu katika hii vita. Alafu eti mnataka kabisa tunyoshe miguu ndani tuendelee kulala kabisa, huku watu tunatekwa, huku watu wanakufa hovyo. Mtu ukijaribu kuongea tu na serikali ni hiyo hapo inakutafuta na kutafuna. Ni maisha gani watu tutakuwa tukiishi? Ameondoka na sadaka na makafara za watu, alafu nyie eti mnataka mrelax ndani. Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni ujinga, amkeni. Amkeni, wakati ni sasa, tupambanie taifa letu. Watoto zetu huko mbele wataishi vipi? Wazazi wetu huko nyumbani wanaishi vipi? Ndugu zangu, amkeni, acheni upumbavu, acheni kuendelea kulala. Paza sauti, nenda kandamane, nenda katoa ujumbe wako, usiendelee kulala ndugu zangu, huu si wakati tena wa kulala. Amkeni. Na kwa nini aende akaapishiwa katika viwanja vya jeshi? Hao wanajeshi ndio waliomchagua, na kama ndio waliomchagua, si basi aende kaongoza wanajeshi. Sisi for now tunajua kwamba hatuna rais. Samia, hatukutambui wewe kama rais wetu for now, na kesho na kesho kutwa hatutakutambua wewe kama rais wetu. Hilo jambo kama Gen Z tunakataa, tunalikataa.
Halo Kindiki, bado uko Tanzania ama umerudi Kenya? Sasa wewe umeenda kusherekea na adui bwana. Ati anasema ati sisi wa Kenya ndio tunaenda kufanya maandamano kwa nchi yao. Umewahi Mkenya anaitwa Dangote ama Muhando ama Alamisi? Si hawa kina Alamisi, Muhando, Dangote ndio walikuwa wanafanya maandamano, alafu wanasema ati ni sisi ndio tulikuwa tunafanya maandamano. Hiyo ni ukweli kweli? Oh, unasema don't argue with a fool, eh? Ah, sawa sawa mheshimiwa. Bure kabisa.